Lina. Lina. Rashid.
Tumekwisha Lina.
Vipi kwani? Subiri. Amefanyaje?
Mimi hata sijui. Kwa sababu wakati nimenyuka pale kitandani kwenda chooni nikasikia kishindo. Lakini kile kishindo kilikuwa sio cha kawaida. Alafu kikawa kimetokea kwenye kichumba. Nikaja hapa nikaa namuita Rashidi, Rashidi kimya, Rashidi, Rashidi kimya. Ikabidi nifungue ule mlango.
Ngoja.
Nilipofungua ndio nikamkuta yuko chini.
Rashid. Rashid. Mbona hajawahi kuwa na ugonjwa wa kuanguka anguka hivi?
Mume wangu ile inatokea tu dharura tu. Kila kitu kina siku ya kwanza.
Subiri nikabadilishe nguo nimpeleke hospitali, sawa?
Lakini naomba tuende basi wote.
Wewe subiri hapa nyumbani, tuweze kwenda wote tukaacha nyumba peke yake. Yuko wapi?
Kaondoka nakwambia mnaenda hospitalini. Sasa jichanganye changanyikiwe, mimi simo. Huko bwana, hebu rudi hapa bwana, ulale sasa. Ndio plani zangu.
Lina! Sura yangu umekaa.
Angalia mama kwenye kabati hilo mume wangu.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo.
Vipi?
Yeye ndio nilikuwa hapa nakutaka nikupigie simu.
Okay.
Nijue hali ya mgonjwa inaendeleaje.
Hamna ugonjwa wowote. Haumwi kitu chochote. Hana tatizo lolote. Yule mimi nafikiri ni msongo wa mawazo tu. Na kinachomsumbua mimi najua ni kitu kimoja, mapenzi.
Wewe.
Mimi sinakwambia bana, mimi mtu mzima naelewa vitu kama hivyo.
Hapana, mimi nahisi labda vipimo vimeenda haraka haraka. Inawezekana kweli ana changamoto kwa sababu unajua kile kishindo tu chenye kwanza kilichodondoka. Yaani kama mtu alikuwa anavunja ukuta.
Salina mke wangu. Eh? Maelezo yako wewe yanaweza kuwa na mantiki kuliko vipimo vya madaktari.
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi mmeacha hospitalini yuko vizuri.
Hana tatizo lolote. Na hivi ninavyokuambia hospitali ameshatoka na nimeachana naye njiani huko. Hana tatizo.
Anaenda wapi tena?
Sasa si mtu mzima mimi nitamuuliza pa kwenda.
Sasa jamani, mume wangu, umeshindwa kabisa kumwambia arudi nyumbani apumzike kwanza kutokana na hali yake.
Nimemwambia, lakini amesema kuna sehemu anapitia kwenye mambo yake, then atarudi nyumbani. Na ni mtu mzima yule, ana simu.
Kuhusiana na hiki kitu alichokifanya, mimi siwezi kukaa kimya. Akifika tu mimi namkalisha chini na muonya. Kwa sababu haiwezekani kabisa, anajua ametoka kwenye changamoto, ndio atukatai, amedondoka tujui kadondoka na shida gani, japo vipimo vinasema hana tatizo. Ilibidi arudi nyumbani na sio kuzurura, kwa sababu huko aliko anaweza kapata tena bara jingine.
Mimi nafikiri kama umeamua kulivaa jukumu wewe mwenyewe itakuwa ni vizuri zaidi. Ukae naye uzungumze naye shemeji yako.
Wewe nao bwana umekosea, umeshindwa hata kumwambia arudi nyumbani kweli, hata kama ni mtu mzima.
Unajua fika mimi siwezi kumtreat mtu kistaili hiyo jamani. Siwezi.
Kwa hiyo huko alikoenda ameenda peke yake au yuko na mtu?
Yuko peke yake. Na hii sababu anaweza kaenda kukutana na kale kampenzi kake. Ameshakamisi. Mimi nipumzike bwana, ashajichokea zangu.
Ila nakuombea za suliniona ja gonjwa pasipo dawa ukanionea, ila nakuombea saa suliniona ja gonjwa bila
Shoga yangu mzima?
Mzima, vipi hali?
Poa za masiku.
Nipo, umepotea.
Naona nguo nzuri.
Karibu.
Basi sawa, nimekuja kumchukulia shemeji yako nguo. Si unajua tena shemeji yako ni msanii. Wow. Nataka nguo fulani hivi. Si unajua wa matozi?
Ah, karibu, tunaona ndo mzigo mpya umeingia hizo.
Ah, kuna ile pale, naomba nichungulie.
Ile pale.
Mhm.
Bosi. Bosi. Bosi.
Nini? Hivi umeingiaje ofisini kwangu bila kugonga hodi? Tumeanza kuzoeana siku hizi, si ndio? Tumeanza kuzoeana kuuliza. Umepata wapi ujasiri wa kuingia ofisini kwangu na bila kubisha hodi?
Lakini bosi, nimejaribu kugonga hodi.
Aha, kwa ukaamua kujichukulia maamuzi, ndio? Haya, ondoka. Ondoka!
Lakini kulikuwa kuna wageni hapo.
Violet. Haya, njoo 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 kwanza, njoo. Njoo. Kuna nini? Ulikuwa na shida gani?
Kuna wageni wako hapo nje wamesema wana shida ya kuongea na wewe.
Mwambie nakuja.
Sawa.
Naomba nifungie suruali mbili hapo na t-shirt nazo ziwe mbili. Nige na hiyo form 6 hapo.
Hapa.
Kwa hiyo hapa shilingi ngapi rafiki yangu?
Jumla 15,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, hapo 100,000. Jumla imekuwa 180,000.
Hujanipiga kweli?
Na mimi nimekufanyia hivyo kwa sababu wewe ni mteja wangu.
Ah, jamani ndefu.
Simu yangu nzuri.
Umependeza.
Si mimi tu, hata wewe pia umependeza sana.
Mimi najiona niko kawaida ila wewe ndio umependeza zaidi.
Aya, niambie.
Pokea. Pokea please.
Tina, ina maana vitu vyote hivi kwa ajili yangu mimi? Yaani ndio maana najivunia sana kuwa na wewe. Umekuwa mwanamke ambaye unanipenda, unanijali, unanithamini, unanitatulia shida zangu kwa wakati sana. Nakupenda sana Tina.
Usijali mpenzi wangu. Ni jukumu langu kujua mwanaume wangu anapendeza. Yaani anakuwa nadhifu. Kwa hiyo usijali, ni vitu vidogo kwangu.
Ndio maana anasema najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu ni wanawake wachache sana wanaojali waume zao. Wanawake wengi sana huwa wanategemea kupewa kutoka kwa wanaume, ila wao hawatoi kuwapa wanaume zao. Kwa hilo nikupongeze.
Asante, na ndio maana nikakwambia hivyo kwangu ni vitu vidogo. Kwa hiyo usijali, muda wowote kwa wakati wowote, nipo kwa ajili yako.
Naona kuna jinsi, t-shirt. Ngoja niletea raba mpenzi wangu.
Kwa hiyo unahitaji raba?
Yes, of course nitakuwa nivae raba kali na jinsi uliweza kununulia pamoja na t-shirt. Utapendeza sana.
We. Basi usijali, mimi nitapambana kwa ajili yako.
Sawa, asante. Vipi, hatutoki leo?
Mpaka nitakaponunua raba. Yaani nikamisha vitu vyote ndio uvae ndio tutoke.
Okay, asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Rashidi, Kuna kitu kinanisumbua sana mdogo wangu.
Kitu gani hicho brother?
Nafikiria nianzie wapi kukuelezea. Kwa sababu ni mambo binafsi.
Lakini angekuwa ni mambo binafsi sidhani hata ungeweza kunigusia. Kwa sababu umeshanigusia, hivyo huna budi kuweza kuniambia. Huenda na jambo dogo la kuweza kukushauri hapo katikati.
Ni kuhusu ofisini. Sasa hivi napoteza amani kabisa kukaa katika ile ofisi. Yaani sina raha.
Kwa nini unasema hivyo?
Si mtoto wa bosi. Yaani yule binti amekuwa akinisumbua sana. Sana. Sina amani, yani sina raha. Alafu kitu kinachonisumbua zaidi, yuko juu yangu. Unaona eh? Kwa kuna mambo mengine unakuta sio hata ya kufokeana, sio ya kupelekeshana, sio ya kusumbuana, ila ananisumbua tu kwa sababu ana hisia zake za kimapenzi na mimi nimeamua kumkazia. Yaani kuna muda paka naona hata kibarua chenyewe kinaweza kuota nyasi muda wote.
Hebu sikiliza. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ako kabinti yani kana kutaka au?
Sasa hujaelewa nini hapo Rashid? Yaani ananisumbua vibaya mno. Mimi na mtu wangu na mpenzi wangu na mwanamke wangu nayempenda bro.
Sasa wasiwasi wako ni upi sasa?
Mimi simuhitaji. Sijawahi kumpenda brother. Hey.
Unajua unanishangaza. Sikiliza, pita naye huyo. Pita naye. Nini sasa? Sikajipendekeza mwenyewe.
Unajua Rashidi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda mimi hujanielewa nilichokwambia. Mimi nimekwambia yule binti ananisumbua, ananitaka, ananipenda.
Asa
Mimi na mwanamke wangu kaka. Hapo hujaelewa kipi?
sikajipendekeza. Yaani kaja mwenyewe. Wasiwasi wako ni upi?
Unamaanisha mimi nilale naye, si ndio?
Kwani usiku mmoja kuna shida gani kwani? Kula nyama nyamaza kaka. Ingekuwa ni mimi. Ni shwa shwa. Kaisha.
Oh, wewe ni msanii. Nyie wasanii ndo tabia zenu. Mimi nikwambie kitu kaka, binafsi yangu siwezi kulala na mwanamke ambaye sina hisia naye.
Halo baba mkwe.
Mama, habari za jioni.
Salama tu babangu, vipi hali?
Mungu ni mwema. Samahani kwa usumbufu wangu mama.
Bila samahani baba mkwe.
Nilikuwa nampigia simu Lina lakini naona hashiki kabisa simu yangu.
Oh, jamani pole. Simu yake ina tatizo kidogo, kwa hiyo yani hata ukipiga watu wengi sana wanalalamika kuhusu simu yake. Ndio maana unaona haipatikani. Kwa hiyo samahani mwanangu kwa hilo babangu mkwe.
Haina shida mama, naweza nikazungumza naye kwa sababu ilitakiwa afike leo, tuna party kidogo.
Oh, sawa. Basi ngoja nitamwambia atakutafuta kwa simu yangu.
Sawa mama, asante.
Aya, pole mwanangu jamani, babangu mkwe.
Nashukuru.
Aya, sawa. Hili tena ni tatizo Lina.
Huenda baada ya kulala naye yeye akanipenda mimi na akahitaji tuwe wapenzi moja kwa moja. Nitawezaje mimi hali ya kuwa na mwanamke nayempenda? Lakini pia ni dhambi kaka. Unawezaje kumdeti mtu hayuko moyoni mwako? Unaisha kumtesa mtoto wa watu. Na hiyo sababu unajua vijana kama nyinyi wako wengi sana sasa hivi, na ndio wanaochangia idadi ya masingomaza kuwa wengi pia.
Kwa sababu unavyoenda kulala naye hujui kitakachotokea baada ya tendo. Ikitokea na mimba, ikitokea kapata ujauzito wako, unafanyaje Rashidi? Mimi na mwanamke wangu nayempenda na mipango naye na tunaenda kwenye ndoa.
Siku hizi tunaona globalization bwana, utandawazi kwa sana.
Utandawazi ndio unawaacha watu wazi kama ulivyokuacha wewe ndugu yangu. Bana, tuachane na hayo mambo. Ila kiukweli nikwambie Rashidi, nampenda sana Lina. Na sidhani kama anaweza kuja kutokea mwanamke akaziba nafasi yake.
Nalifahamu hilo kaka. Nafahamu vizuri kabisa jinsi gani unampenda yule mwanamke.
Nafurahi kusikia kama unafahamu. Kwa hiyo siku nyingine nikija kukuomba ushauri, tafadhali usinipe ushauri kama ulionipa leo.
Njoo njoo. Mimi najua Lina anakupenda sana, yani katika wanawake wanaokupenda au katika wanaume walioweza kupata bahati ya kupendwa ulimwenguni ni wewe kaka yangu. Lina kwa jinsi anavyokupenda, mimi sikufichi.
Chokani. Kwa hiyo wewe ukimtazama Lina unaona ananipenda sana eh?
Yaani Lina unavyomwangalia vile, ukijaribu kuna kumsogea na kufunua moyo wake, kufunua pwa, ni wewe unajiona.
Mimi ngoja nikwambie Rashidi, unachokisema yani mimi nakiona. Unajua Lina kuna muda mwingine hata nikimtazama kwenye macho yake hivi naona yani kama najiona mimi. Haki ya Mungu nakwambia. Najiona yule mwanamke kaka. Unajua mimi mwenzako ni daktari.
Acha.
Kwenye swala la mahaba. Sasa nikimwangalia tu yule pale najua. Yaani unachokisema hujakosea, wewe ni mkweli.
Na ndio maana unaogopa kumsaliti kwa sababu unajua anakupenda.
Kaka nikwambie mimi nikiwa ofisini namuona kabisa Lina yule pale ananitazama.
Acha.
Haki ya Mungu. Nikienda chooni namuona Lina yule pale ananitazama. Nikiwa nakula namuona huyo hapo ananitazama. Naanzaje kumsaliti? Sitaki matatizo mimi bana
Kaka, hilo ndumba hilo alokulisha hilo hatari.
Acha kabisa. Tena kama mganga wake nikimjua nampa zawadi.
Haya. Hivi kabila gani wewe?
Na kula moti. Lakini yule yani ni mtu wa Iringa, ila ni kama sijui kachanganya changanya hivi.
Kaka.
Kunambi, unajua mpaka saizi namuonea wivu sana huyo mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Kelvin.
Kwa nini sana unaonea wivu mwenzio?
Jamani, huyo dada ana bahati. Kwa sababu gani nakwambia ana bahati? Yaani Kelvin ni mwanaume fulani ambaye cha kwanza anajiheshimu, ni mchapakazi, ni mtu ambaye ana akili ya maisha. Yaani muda mwingine hata tukikaa naye hapa ofisini, si unaona mawazo anayokuwa anatushauri sisi rafiki zake, yaani anatusapoti tufanye 1 2 3 ili tuweze kupiga hatua. Yaani aisee, kuna watu wana bahati.
Yaani Vai, acha nikwambie tu ukweli. Sikufichi. Yaani ndugu yangu unapokuja ofisini ninapomwangalia pale hadi mimi namuonea wivu. Kwa sababu kwa sisi Waislamu ndoa ni sheria, ndoa ni baraka. Ushaelewa? Anavyoenda kuoa jina la Kelvin linapotea kabisa, anaitwa mume wa mtu. Si unaelewa? Yaani kuna muda nikijaribu kumtazama na muone sana ndugu yangu.
Naona mna furaha mnacheka nyie. Kinachowachekesha nini tushirikiane?
Tulikuwa tunafanya kazi hapa bosi, ila rafiki yangu Vai kanifurahisha sana. Unajua ndugu yetu Kelvin siku za mbele zinazokuja anaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo yani tunashumu ile furaha ambayo siku ya ndoa sisi kama wafanya kazi wenzake tunapofika pale shamra shamra. Yaani
Alafu bosi, mimi hapa sasa nimekaa naongea na Kunambi. Hivyo Kunambi, hutamani mwenzio ambavyo anaenda kuitwa baba, anaingia kwenye ndoa, akitoka asubuhi anapewa chai, ananyoshwa nguo zake, yani hatoki lafulafu kama yeye ambavyo anatumia muda. Yaani kiasi kwamba anatamani yani huyo mwanamke angemjua vizuri sana Kelvin alivyo mchapakazi.
Kelele! Hivi mbona mnakuwa mnazungumzia ujinga? Mimi nikajua baba mna fly kwa sababu mmepata oda ya mzigo. Mnaongea upumbavu tu ofisini kwangu. Hivi hapo mmekuja kufanya kazi au mmekuja kupiga umbea?
Bosi, mimi nimekuja kufanya kazi.
Alafu wewe Kunambi, umemaliza ile kazi niliyokupa?
Hapa sasa hivi bosi nimemaliza kazi moja, ila nyingine mpaka kesho asubuhi itakuwa tayari.
Haujamaliza hata kazi lakini unapiga umbea.
Bosi, sisi hapa naona kama hatujakosea kwa sababu ni mfanyakazi mwenzetu, kwa hiyo
Sasa nyie watu wazima kabisa, nyie mnazungumza sijui ndoa sijui nini. Nyie hamwezi mkaoa au kuolewa? Au ndoa ya Kevin nyie inawahusu nini?
Samahani bosi, haitojirudia tena.
Kunambi. Hii sio genge ya umbea. Kama unataka kazi ikushinde, ukafanye umbea wako huko. Si unanielewa? Afu mwanaume kabisa, mbona unashindwa kujielewa? Narudia tena, hii sio genge la umbea. Ni ofisini na itabidi mpaheshimu.
Sawa bosi.
Sawa bosi, tumekuelewa.
Na wewe Vai, unachokitafuta utakipata. Kuwa makini.
Hakuna kitu nakisubiria kwa hamu kama siku ambayo utavaa shela, utavaa suti mbele ya kanisa, tunavishana pete ya kufunga ndoa mimi na wewe. Ni kitu ambacho kiukweli yani nakosa hata ile subira ya kusubiria. Natamani kitokee hata kesho. Isingekuwa ni hizi protocol za watu wa kamati hao, mimi ingekuwa ni maamuzi yangu peke yangu, kesho tungeenda kanisani kumaliza kazi.
Yaani kuhusu hilo swala la kusubiria ndoa yangu mimi na wewe, sio wewe tu peke yako ambao unalisubiri kwa hamu. Yaani hata mimi. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mama.
Ndio.
Unajua ni mama anatamani hata tulale tu. Hata kwa upande wa mama pia ni mtu ambaye amekuwa akisubiri hii siku kwa hamu sana, kwa sababu anaona sasa binti yake anaenda kuleta heshima kwenye familia. Anaona kabisa binti yake anaenda kuleta sasa heshima kwenye familia.
Kweli heshima ni mwanamke kuwa na ndoa. Bone.
Na kama ndoa yangu mimi
Tumeishia kwenye heshima hapo. Kwenye heshima ya nanili. Heshima ya ndoa, si ndio?
Heshima. Nikasema yani kwamba anaenda kuku.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Lina. Kwa nini upokee hiyo simu?
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo. Ila nakuombea sawa, uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa